Okay, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Bwana, leo niko na bahati, au sio bwana, nimemtembelea nyota kutokea familia ya filamu, kiwanda cha filamu Tanzania, Dorah. Najua ni mara ya pili napiga naye story hapa. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana, lakini mara ya pili nimemfuata maeneo fulani hivi, so kuna mengi ungependa kuyasikia kutoka kwake. Baki na mimi usikilize. Dorah, inakuwaje?
Poa.
Mambo, uko poa?
Poa kabisa. Kabisa.
Mbona kama vile umepoza poza hivi, tofauti na kule kwenye Kapuni tunavyokuona unavyokuwa unafanya mambo yako ya hatari.
Ile ni kazi. Kwa hiyo kule ni kujichetua, ile ni kazi, lazima ufanye vizuri. Unajua ya kwa yani kumvutia mtu ni kitu kingine yani.
Naona kabisa na kweli kipaji chako tunakiona na sanaa yako unaifanya ipasavyo. Labda kwa ambaye hajui ratiba yako ya siku nzima, yaani ukiamka asubuhi mpaka usiku ikoje?
Mimi nikiamka tu kwanza nikigeuka tu kwamba usingizi umekata, nashika simu. Kwa sababu kuna kazi ambazo mimi online zinani boost. Kuna matangazo kama unavyoona kwenye page yangu. Kwa hiyo nafanya kazi za watu, nikimaliza hapo naamka labda naenda kuoga, nikirudi ndo najua kama kuna usalama gani sasa tumboni maybe. Sasa hapo nikishapata cha tumboni na kakaa tena kidogo, labda mziki, kwa sababu mimi napenda mziki.
Okay.
Ya, nasikiza mziki, ikifika mida ya mchana tunapika hivyo hivyo.
Sawa, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mnacheza kwenye tamthilia ya Kapuni na ni miongoni mwa watu ambao mnapendwa sana kuangaliwa kwenye tamthilia ile. Tungependa kujua nafasi ya kucheza kwenye tamthilia ile kwako Dorah uliipataje?
Ni kama Mungu. Kwa sababu mimi kwa mara ya kwanza naingia chuo pale DSJ, kuna kakaangu mmoja ambaye mpaka sasa hivi anamheshimu kichizi. Anaitwa Simon Cherehani. Akaniambia, unajua kama una kipaji? Nikamwambia asante, nikapuuzia tu, unajua huyu mimi simjui, kaniambia tu juu juu, afu ile nikapotezea. Akaniambia fikiria kuhusu hicho. Kesho yake tena tukaonana, akaniambia vipi, umefikiria nini kuhusu jitu nilokuambia? Akaniambia, nikamwambia mimi sijui kama naweza kuigiza hivyo ambavyo naweza nikashika watu au wewe unahisi mimi na kipaji? Akaniambia una kipaji. Nikamwambia sijui kama ikitokea chance nitajaribu. Yeah, lakini nilikuwa tunapenda sanaa, sikutegemea kama siku moja nitakuwa sehemu kubwa kama hivi.
So kwenye nafasi ya kucheza Kapuni kulikuwa kuna usaili labda ulifanyika mkaenda kufanya usaili au ilikuwaje? Lamata wewe alikuonaje? Nafasi hiyo uliipataje?
Yeah, kama nilivyosema awali kwamba aliniunganisha Cherehani. Kwa hiyo yeye hapana, alimpigia tu Lamata kwa sababu anafanya kazi pale muda mrefu.
Kuna usaili.
Kwa hiyo akamwambia kuna mtu hivi na hivi. Lamata akasema hebu nimuone. Kwa hiyo akaniambia bosi wangu ametaka kuone. Mimi nikasema sawa, kama nitakidhi vigezo mimi nitafanya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikafika pale, akanipeleka kama ilivyoahidiwa, nikafika pale akanifanyia interview. Pale pale tu yani akaniambia sawa, umesema una kipaji, ni chance ambayo kila mtu anaitaka, lakini leo umeipata, iko mbele yako. Haya, nionyeshe kipaji ulichonacho hapa. Kwa sababu alikuwa na Tausi. Alikuwa na Tausi pale, akaniambia hebu fanya kuigiza na Tausi chochote kile. Na hebu mchambane kidogo hapo. Kiukweli unajua kitu nilikuwa nakipenda, nikasema siwezi kuacha hii chance kwa sababu Lamata mimi namjua muda mrefu sana. Kwa hiyo yani nilifanya vyote ambavyo navijua mimi. Huyu mimi nafanya tu kawaida, lakini yeye kaona huyu mtu sio mtu wa kawaida yani kwenye sanaa. Kwa hiyo akaniambia unaweza, umepita interview yangu, nikatafutiwa uniform za ofisini siku ile ile, kesho yake asubuhi nikaenda kushoot.
Kwa hiyo safari ya kwanza ya sanaa ilianza hapo kwako. Sawa, baada ya kuanza safari yako ya sanaa hapo, umefanya tuseme kazi kubwa sana kwenye tamthilia ile, tunaona unafanya vizuri sana. Ishawahi kutokea labda tangu ulipoanza sanaa mpaka sasa katokea mtu akakwambia Dorah, hauwezi bwana, haujui, una force, hebu acha kauze maembe?
Hapana, sijawahi.
Haijawahi kutokea mtu labda akakuvunja moyo?
Hapana, bado.
Haijawahi kutokea. Au sio? Okay, labda tungependa kujua kitu kimoja. Vitu gani ambavyo labda vinafanyika unajua kwenye kiwanda cha filamu, labda sanaa ya filamu au kwenye sanaa ya muziki, kwa upande wako kama msanii ukiviangalia vinakuboa, vinakuuzi au upendi kuviona sana sana katika sanaa ya maigizo, filamu kwa ujumla, vitu gani ambavyo vinatokea ambavyo Dorah wewe kwako unahisi kabisa viko sawa?
Mi kinachoniuzi ni sisi kuwa baadhi yetu kufeki mambo. Yaani unajua kuna mtu unamfuatilia muda mrefu, huyu mimi ni msanii wangu huyu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni mitandao ya siku hizi imeletwa basi inatuharibia CV sana. Yaani unamjua mtu fulani, labda unamjua Dorah yuko hivi, lakini mitandaoni ni tofauti na unatakiwa umfuatilie Dorah kwa sababu unapenda kuwa kama yeye. Kwa hiyo kuna vitu yani ukifuatilia anafelisha. Yaani kwa hiyo yani mimi sipendi kufeki kiukweli. Sipendi kufeki na nachukia sana kwa baadhi ya dada zangu wenye heshima zao za muda mrefu kwenye sanaa, vitu vidogo vya kwenye mitandao vinawaangusha. Yaani ni kitu ambacho mimi sipendi.
Inamaanisha watu wanatengeneza maisha ambayo hawana kwenye mitandao.
Yes.
Sawa, watu wamekuelewa kidogo. Labda ningependa kujua kitu kimoja kutoka kwako. Unajua kuna baadhi ya wasanii wanaanza labda sanaa, inafika wakati mtu anajuta kuwa msanii, anajutia sanaa yake, ile kazi ya sanaa anaijutia. Kwa upande wako Dorah, ishawahi kutokea labda siku moja ukajutia kuwa katika sanaa, siku moja ukajuta kuwa msanii?
Hapana, siwezi kujuta na sitojuta kwa sababu ukifikia hatua unajuta kuwa msanii ni kwamba ulienda kwa ajili ya pesa. Pale sasa unapokosa pesa sasa ndio huna cha kufanya. Sasa unaona kama kila kitu kinakuelemea, sasa ndio unaanza kujuta. Sanaa ni kitu ambacho mtu anatumikiwa, sio kila mtu anaweza kuigiza. Kwa hiyo ile ni kipaji tu, sio kwamba uende kwa ajili ya pesa. Yeah, mtu anayejuta huyo sio msanii.
Kwa upande wako hata ikatokea labda umefanya kazi lakini malipo yakawa si makubwa yale, kwako wewe kwa kuwa unaipenda kazi, unaifanya kutoka moyoni, hauwezi kujutia.
Ni matokeo ya kazi, kila kitu kina faida zake na hasara zake. Yeah.
Sawa, Dorah anasema yeye bwana kazi anaifanya anaipenda kutoka moyoni na wala haangalii sana pesa mbele, anafanya kazi ili mashabiki zake waweze kuenjoy. Kuna sini moja ambayo mlicheza kwenye Kapuni, umeona, ambayo ilienea sana mitandaoni na inakuonyesha wewe uko na mshikaji wako, jamaa kama vile analalamika sana, yani unajua humtendei haki kwenye mapenzi yenu, mnaishi kama vile mtu na dada yake, alafu hujali kabisa. So na sini ile ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii, unajua, alafu na wanaume kama vile wakawa wanaogopa, Dorah kumbe si mchezo, kumuingia inabidi ujipange sana sana. Labda ningependa kujua kabla kuzungumzia ile sini kwa ujumla, wewe unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani? Kwa sababu jamaa ulimsema sana, na nafahamu ni tamthilia, ni sini ambayo ilitengenezwa, lakini wewe Dorah unapenda kuwa na mwanaume wa namna gani? Maana yule pale ulimsema kweli, yani sijui beberu beberu ananuka, mwanaume sijui nini. So hebu tuambie wewe unapenda kuwa na mtu wa namna gani?
Mimi kwangu mwanaume ni mwanaume tu. Hata yani mimi sichagui kwamba awe mrefu awe mfupi kwa sababu mimi ni mfupi. No. Mimi nataka tu ajue majukumu yake kama mwanaume. Basi anapita.
Yani majukumu, unajua kwenye majukumu hapo kuna vitu vingi sana, au sio? Hebu tuweke sawa, dadavua kidogo, kokotoa tuweze kuelewa unaposema majukumu labda kwa namna ipi hasa.
Ajue mwanamke wake anapenda nini, mwanamke wake hataki nini, na mwanamke akiwa naye labda anapenda kitu gani. Mapenzi sio lazima pesa. Pesa sio kila kitu kwenye mapenzi. Hapo ni kuigiziana tu. Lakini kuna yale majukumu ambayo mwanamke wako anatakiwa kuyapata, kwa sababu asipopata kwako akipata mwingine anakuama mazima. Yeah, kwa hiyo mwanaume kama mwanaume anatakiwa atimize majukumu yake, sio tu kuwa lijali, no.
Kwa sababu nilikuwa napitia maoni ya watu kwenye ile post ile ambayo uliposti pale, watu wengine wanasema Dorah wewe bwana mbinguni uendi. Kwa macho umefanyia yule jamaa uweze kwenda mbinguni kabisa. Ningependa kujua reaction yako ilikuwaje baada ya kucheza ile scene pale mmemaliza, kwa sababu pale mlikuwa mnafanya maigizo. Baada ya kumaliza ile scene, reaction yako ilikuwaje?
Kwanza nilimwomba samahani kwa sababu ile ni sini sasa, alafu sina option nyingine. Natakiwa nifikishe, kwa sababu kuna watu wengine wako vile ujue. Kuna watu wana akili za Dorah muda wote, yani sio maigizo sasa kiuhalisia. Kwa hiyo natakiwa nifikishe kwamba ujumbe tu kwamba jamani, wanaume wa hivi basi mwache. Yani tu nilimwomba samahani, ni sini na yeye anaelewa basi hivyo.
Maana da ilikuwa so poa ile. Watu wakahisi huyu Dorah huyu sana hatari.
Au umemzungumzia mwanaume ambaye unamhitaji kuwa naye, yaani majukumu, awe akiwa mfupi, akiwa mrefu, nini. So kwa upande wako maisha yako kwenye mahusiano yakoje? Upo single au tayari huyo mtu ambaye wewe unamhitaji awe na majukumu hayo yupo?
Mimi sipo single, nipo kwenye mahusiano.
Okay. Au sio? Na star ni msanii au si msanii? Au kama ni star au si star?
Ni mtu wa kawaida tu. Siwezi kudate mtu msanii. Kwa sababu mimi mwenyewe naigiza, kwa hiyo nahisi tutaigiziana tu. Kwa hiyo ni mtu wa kawaida.
Kwa hiyo Dorah, wewe hutaki kabisa msanii.
Siwezi kuwa kudate na msanii.
Sawa, na tunaona unajua inapoanza mahusiano, uchumba nini, baadaye zinakuja pete, baada ya pete inakuja harusi. Wewe vipi, pete lini mwenzangu?
Hivyo vitu vikubwa sana vina heshima yake pia. Kwa hiyo mimi naona bado, mimi sijui kama niko tayari kufanya hicho kitu kwa sasa hivi.
Bado kidogo.
Bado.
Sawa, Dorah bwana anasema kidogo masuala ya pete bado, ila kama ulikuwa na plani labda za kuja kujiweka hapa, umeona eh? Ana mtu, umeona eh? Hayupo single. Baada ya shemeji yetu kuona ile sini pale kimchamba yule jamaa, alikwambiaje? Yeye aliipokeaje? Usha kumchamba siku moja na yeye?
Hamna, siwezi kumchamba. Mimi ni mwongeaji sana nikiwa kwenye kazi yangu. Ila kiuhalisia tu mimi ni mcheshi tu, ni mtu wa kawaida, yani niko kawaida tu. Kwa hiyo siwezi kuchukulia advantage kwamba naigiza vile ndio kwamba nauhalisia uwe vile, hapana. Kwa hiyo yeye aliona tu kawaida naigiza akacheka tu basi hivyo.
Anaitwa nani?
Hapana.
Au wewe upendi kuweka mahusiano yako public?
Hayo ni maisha yangu.
Unaogopa manyakunyaku, pengine unaweza wakamnyakua.
Hapana. Siogopi nyakunyaku kwa sababu sasa hata nisiposema kwamba ni fulani anaishi na jamii watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hivi vitu anafanya anafanya tu. Lakini tu sipendi tu kuweka vitu vyangu vya kawaida kwenye media basi.
Sawa. Nilisikia pia una plan za kuwa mtangazaji kwa sababu unasoma chuo cha uandishi wa habari. Nini hasa kilikusukuma kuipenda sana ya kutangaza?
Kilichonisukuma ni historia yangu ya nyuma ambayo iliniumiza kidogo na huwa sipendi sana kuiongelea kwa sababu nikikumbuka huwa siwezi kujieleza vizuri. Kwa hiyo natamani hata kesho nikawa mtu fulani, labda mwandishi wa habari sehemu fulani, ili nifikishe baadhi ya vitu kwenye jamii ambavyo mimi nilivipitia. Kwa hiyo nifanye kutoa elimu. Yeah.
Sawa, tumekuelewa na naamini utafanikisha hilo, na mimi nakuombea plani zako za kuwa mwandishi wa habari zikamilike, au sio bwana? Okay, uhusika wako kwenye tamthilia ya Kapuni, Dorah unachamba. Yaani unachamba, unakubali kwanza
Sawa.
kwamba mule una balaa zito.
Najitahidi.
Yaani unachamba kiasi cha kwamba unajua kuna baadhi ya wahusika ukivaa, mashabiki au watu wa kawaida mtaani wanakuchukulia kwamba uko vile vile. Kwa mfano filamu ya Nsyuka ilikuwa inatisha sana. So yule muhusika aliocheza mule ilifika wakati watu mtaani wanamuogopa. Shumileta pia yule dada aliocheza mule, uhusika tu aliuvaa ushetani, lakini watu wakachukulia kiuhalisia huyu kwa sio mtu mzuri. Hata Bimwenda pia uhusika wake ule wa uchawi, basi watu wanamchukulia huyu mama huyu atakuwa mchawi kweli. Wewe Dorah mwenzangu, wewe uhusika wako wa kuchamba, unachamba, una maneno sana sana yani. Kwenye maisha yako ya uhalisia ule uchambaji ukoje? Ni kweli unachamba au basi ni sanaa? Tuambie kama uwezo wa kuchamba unao na ushawahi kumchamba mtu au ni sanaa tu unaacha pale pale.
Ile tu ni sanaa. Yaani kile tu ni kitu ambacho kimewekwa na kipitiliza mule. Kwa hiyo mimi kiuhalisia sio mchambaji, ila tu ni mcheshi. Sio mwongeaji sana kama vile kwenye Kapuni, hapana. Ila tu ni mcheshi, napenda mtu afurahi tu kupitia mimi. Hivyo, yani tunaongea ila sio mpole.
Uliye kumchamba mtu ambaye kuna siku alikuzingua akajaa kwenye engo zako, ukamtembezea moto, ukamchamba kweli kweli yani.
Ni zamani, zamani sana kipindi niko shule. Ilikuwa nina tabia sasa nilikuwa nachukia vile watu wanavyoniangalia sana. Yaani ukuta mwingine sasa ashangaa ile labda afanya hata hivi. Anakushangaa kabisa huyo hapa. Hey, sasa yule ndo nashindwa kuvumilia namwambia. Kwa hiyo yani pale nilikuwa na mchamba labda hivyo.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo uwezo wa kuchamba unao, sio kwamba sio pole pole.
Hiyo.
Sema tu mwenyewe unaamua kutulia.
Basi na mdomo tu ninao ya
Ila mtu akijaa kwenye 18 atajuta.
kiasi fulani.
Unasikia, ukijaa kwenye 18 za Dorah utaelewa. Labda tungependa kujua kitu kimoja. Nini kinamfanya Dorah kuwa na furaha?
Kila kitu kikiwa sawa kwangu haimaanishi kwamba ni pesa. Mimi tu nikiwa ni labda mamangu yuko sawa, mama, kwa sababu mimi na mama wengi unajua wako sawa, mtu wa karibu yangu yuko sawa, mambo yangu hata kama haendi kihivyo lakini tu yako sawa, niko hai, basi niko tu na furaha.
Okay. Kapuni ya tamthilia ya Kapuni imeongeza nini kwenye maisha yako Dorah?
Nimeongeza marafiki, nimeongeza ndugu, kwa sababu mimi ndugu yangu ni mtu yote ambaye ananijali. Kwa hiyo nimepanua wigo wa watu, yani inakuwa niko na watu wengi, ushirikiano, kujuana. Kwa hiyo ni vitu vingi, hata pia kipato changu kina change, vitu vyangu vingine vinaenda ya.
Okay. Sasa hivi unacheza kwenye tamthilia, labda tutegemee kukuona kwenye filamu kwa siku zijazo.
Mungu akipenda.
Na siku nilikuuliza bwana Dorah, vipi akaja msanii akataka labda uwe video queen kwenye ngoma yake, vipi itakuwaje? Ukasema makubaliano, mtazungumza alafu pengine mambo yatakuwa sawa. Vipi katikati hapa kuna msanii yote ambaye amekuja au pengine alishakuja mpaka katika mazungumzo?
Wanakuja lakini tunashindana bei.
Bei zao ndogo ndogo kwa maana hiyo yani hawa.
Yani tu labda ukiona nimejitolea, labda najitolea serious. Yani ila hivi viki walisia tunashindana tu bei. Kwa sababu mimi mwenyewe mwisho wa siku mimi na hasu. Kwa hiyo huwezi kuniletea kitu ambacho ni cha kawaida ambacho mwenyewe siwezi kunania.
Gharama ya mwisho kabisa kwa msanii ambaye anataka Dorah utokee kwenye ngoma yake ni shilingi ngapi?
Inategemea. Yani siwezi kusema ni shilingi ngapi.
Au unaangana na msanii mwenyewe kwamba huyu bwana kimwonaona huyu,
Hamna. Hiyo ni tamaa ya pesa. Inategemea na yeye anataka ni play sehemu gani. Inakuwa kwenye scene ngapi. Kwa sababu unajua video pia zina scene zake. Labda unatakiwa kwenye scene fulani, kama ni moja tu tunaongea, kama ni ngapi, yani inategemea.
unategemea na kazi yenyewe ambayo utapewa. Sawa. Labda nikupe nafasi labda ya kumzungumza Lamata Lea, kwa sababu najua yeye ndo ambaye alikupa nafasi akakuamini. Unaweza kumzungumziaje yule mwanadada?
Lamata ni mtu mwenye upendo. Lamata ni mtu anayejali sana. Yaani haangalii pesa mbele, yaani ni mtu anayekufikiria wewe kabla yake yeye. Lamata ni mtu ambaye ni kama mama kwangu. Ni mtu ambaye anasema hapana kwa kitu ambacho sicho. Yaani kwa hiyo Lamata ni kila kitu ambacho mwanamke au mtu yoyote anahitaji kupata kama mama.
Sawa, labda cha mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, na najua wengi umekujua kupitia Kapuni na bado wengi wanakufuatilia pia kupitia tamthilia hiyo ya Kapuni, labda una kipi cha kuambia fans wako right now kupitia SNS?
Mimi nawapenda sana kwa sababu wao ndo wananifanya mimi najulikana, naonekana, vitu vinasonga mbele. Kikubwa ninachoahidi kwamba vitu vingi vizuri vinakuja, kwa sababu Dorah ametambulishwa rasmi kwenye kampuni. Kwa hiyo nawaahidi kwamba vitu vingi vitakuja kwa ajili ya kumjua Dorah zaidi kisanaa. Yeah.
Sawa, da nilisahau kitu kabla sijafunga bwana. Sahau kitu kimoja. Hivi DM vipi huko DM huko vijana vijana, wanasumbua sumbua au inakuwaje?
Kawaida, yani mimi naona kama vile tu yani unajua mtu anakudm, mambo vipi, mimi nataka nikuoe. Kwa hiyo unaweza ukaolewa na mtu wa Instagram, mtu wa DM. Kweli, mtu unayempenda lazima ufight. So DM. DM ngapi zinakuja na unafanya vitu vingapi? Kwa hiyo mi DM hainisumbui.
Watu wa DM bwana mnajisumbua bure tu. Washakuja mastaa huko kwenye DM yako?
Hapa. Hapana.
Au unawatetea?
Mimi wasanii wote, kaka zangu wa kiume, wa kike, dada zangu, mama zangu, basi.
Kwa hiyo unakuja ni hao vijana vijana wa Instagram ambao wataka kukuoa, eti mtu anakuambia tu nataka nikuoe. Wajipange, si ndio?
Waachane tu na mimi kwa sababu mimi bwana mimi ni mgumu sana hivi.
Na una hatari una
Alafu sasa mimi sio mtu wa kuharakia mahusiano.
au sio? Umekuelewa. Bwana, nadhani kwa machache umefurahi kumsikia Dorah, na mara ya kwanza niliongea naye maeneo fulani hivi alikuwa na Tausi, Ilikuwa si kama hivi. Leo tumetulia na of course mengi amezungumza, kikubwa tu ni kumpa support, kufuatilia Kapuni kuweza kuona nini ambacho kinafuata. Nite Esco, baki na sisi.